Mimi naitwa Alpha Mtakwa, ni msimamizi wa shamba la mafunzo la mfano la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo upande wa mimea ya kudumu. Shamba hili lina takriban ekari 60 ikiwa na mazao 14 tofauti, zabibu ikiwa ni zao mojawapo. Zabibu ni mmea wa kudumu ambao unapandwa kwenye mifereji ambayo inakuwa ina kina cha sentimita 90, yani futi 3 na upana wa sentimita 90. Shamba letu lina mistari yenye urefu wa mita 84 na kwenye kila futi moja kunakuwa kuna layer tatu, kuna layer ya pumba ya mpunga, layer ya mbolea ya samadi na layer ya udongo ambazo zimechanganywa pamoja. Inarudiwa hivyo mara tatu kuikava shamba, halafu mimea inakuja kupandwa hapa. Kwenye shamba hili tuna aina 7 za zabibu. Tuna Makutupora Red, Black Rose, tuna Regina, tuna Alphonse Lavallée, tuna Queen of Vineyard na Muscat Hamburg kama aina ya 7. Na zabibu hizo zimegawanyika kwenye makundi mawili, kundi moja kwa ajili ya zile za wine na kundi la pili kwa ajili ya kula, lakini pia inatumika kama wine, wanasema table grapes. Ndio zabibu ambazo tunazo. Zabibu napenda maeneo ambayo ni makame kiasi, kwa sababu yenyewe iko inaweza kushambuliwa sana na magonjwa ya kuvu, yani fungus. Kwa hiyo Dodoma ndio mkoa ambao unafanya kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa zabibu na inazalishwa sana kwenye wilaya ya Bahi, manispaa ya Dodoma pamoja na Chamwino. Kwa kuna maeneo mengine ambayo uzalishaji umeanza kidogo kidogo, lakini na sisi Morogoro tumeanza kufanya majaribio ya mazabibu hapa. Kati ya aina 7 ambazo tunazo hapa, zile ambazo nilizitaja, aina ya kwanza ilikuwa ni Queen of Vineyard ambayo yenyewe imezaa kwa asilimia 67. Alafu Alphonse Lavallée ni aina ya pili ilizaa kwa asilimia 53 na ya tatu ilikuwa ni Makutupora Red. Kwa hiyo kwa wingi wa uzaaji hizo ndio ambazo zimeongoza. Lakini mpaka kufikia mwisho matunda kufaa kwenda sokoni, aina ya Makutupora Red yenyewe inaonekana imehimili zaidi changamoto za fungus na iko kwa wingi zaidi, japo kwenye uzaaji ilikuwa ni ya tatu. Kwenye kupanda waweza kuchimba mashimo, shimo moja moja ambao unaweza kuweka umbali wa mita 2.5 kwa 2.5 kutoka shimo moja mpaka jingine. Lakini ukichimba mifereji kama ambavyo nilisema ya futi 3, yani sentimita 90 kina na sentimita 90 upana na urefu uendane na shamba lako, hiyo inakuwa inatosheleza. Na kwenye hizo futi 3 unakuwa unaweka layers 3 tofauti za mchanga, mbolea ya samadi pamoja na makapi ya mpunga. Na baada ya hapo unakuja unapanda vile vikatio, kwa sababu zabibu hazipandwi mbegu, inapandwa vile vikatio, unavipanda kwa umbali huu ambao nimeusema, na mistari kwa kawaida inaweza kuwa 1.5 kutoka mstari hadi mstari hadi 2 kutoka mstari hadi mstari. Toka kupanda mpaka mvuno wa kwanza kwetu hapa tulichukua miezi 14. Kwa hiyo inaweza kuchukua slightly longer, yani zaidi kidogo kuliko muda huo kama hali ya hewa iko tofauti, ama chini kidogo ya muda huo, lakini hapa kwetu tulichukua miezi 14 toka kupanda mpaka mvuno wa kwanza. Lakini kwa kawaida ili zabibu uzae inatakiwa ukate yale matawi, yaani ufanye pruning. Ikija ikichipua itatoa majani mapya na maua ambayo yatakuwa yanabeba matunda. Kwa hiyo baada ya kuwa ule umesubiri miezi 14 ya kwanza ukaanza kuvuna, baada ya kumaliza kuvuna utafanya pruning. Ukiprune yakatoka matawi mapya na yatatoka na maua, baada ya miezi 3 toka maua yale yametoka, matunda yatakuwa yamekomaa, yanafaa kuvunwa. Zabibu ni zao la kudumu kama ambavyo tumesema. Kibiashara inaweza kufika mpaka miaka 50 bila kuwa zabibu zimekufa. Kwa hiyo labda kama zikishambuliwa na magonjwa ya chini ya ardhi, mizizi ikafa, ama pakiwa pakame sana, labda kwa sehemu ambazo hakuna umwagiliaji, ikaliwa na mchwa, ama sababu nyingine yote ya kifo, itakuwa chini ya hapo. Lakini kama kila kitu kikiwa kiko sawa na matunzo yako vizuri, inaweza kuishi mpaka miaka 50. Kwa hapa kwetu tumeweka mfumo wa umwagiliaji wa matone, yani drip irrigation, ambapo maji yanapelekwa kwenye karibu na shina lilipo. Kwa hiyo kipindi cha kiangazi kunakuwa na umwagiliaji huo wa matone, na kupitia umwagiliaji wa matone tunaweza kufanya kitu kinachoitwa fertigation, yaani kulishia mbolea kupitia kwenye matone hayo hayo ya maji ambayo yanatoka hapa shambani. Lakini pia kuna kudhibiti wadudu kwa kupiga dawa, na tuna pampu za namna tofauti. Tuna pampu hizo knapsack sprayers za kawaida, lakini pia tunazo motorized sprayer ambazo zinapiga zikiwa zinaendeshwa na ka engine.
Kwa majina naitwa Veronica Roho, ni bibi shamba katika shamba hili la Model Training Farm Main Gate. Hapa Nitaelezea changamoto katika zao la zabibu. Katika zao la zabibu tumekutana na changamoto kama mbili au tatu tofauti. Changamoto ya kwanza ni magonjwa. Changamoto ya pili ni uzaaji wa matunda, lakini changamoto ya tatu ni hali ya hewa. Nikianza kwenye magonjwa, kuna magonjwa aina mbili yanayotusumbua. Kwa ujumla ni fungus, lakini kuna aina mbili hizi za fungus ambazo sana sana mbili ndo zinatusumbua, japo kuna tatu ila sio sana. Kuna ubwiri unga, kuna ubwiri maji, nikimaanisha powdery mildew na downy mildew, lakini pia kuna rust kutu. Ila zinazotusumbua, magonjwa yanayotusumbua sana ni powdery mildew na downy mildew. Lakini kutatua hilo changamoto tumejitahidi sana awamu hii tuwe tunapulizia kiuatilifu cha fungus mara kwa mara. Tunafanya huwa baada ya siku 10 tunapulizia kiuatilifu cha fungus. Ndio maana tunaona hii hali ya ukijani. Kwa msimu huu tumejitahidi kwa hatua hiyo. Lakini nikienda kwenye changamoto ya uzaaji, kuna aina ambazo zimezaa vizuri na kuna ambazo hazijazaa vizuri. Aina ya Makutopora ndo aina ambayo haijazaa vizuri kwa msimu huu. Bado tunaendelea kufanya utafiti ni kitu gani kimesababisha uzaaji wake upungue. Ila hizi aina zingine zote sita zimejitahidi kuzaa. Ila changamoto niliyosema ya tatu ni ya hali ya hewa, na tutaona athari yake kwenye matunda. Hili ni tunda la zabibu, na hizi ni zile aina tatu ambazo zinazaa vizuri, lakini hali ya hewa ya Morogoro inakuwa kuna hizi mvua ambazo zinanyesha nje ya msimu. Mvua ikinyesha kidogo inasababisha matunda yachanike hivi. Zabibu ikipata maji kwa juu wakati ina matunda inasababisha matunda yachanike hivi. Hapa tumeshapoteza zao tayari kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini kuna aina nyingine ambayo haiathiriwi na hili tatizo. Hii ni aina ya Makutopora. Yenyewe inavumilia hii hali, japo uzaaji wake sio mzuri. Ila aina hizi hapa zilikuwa zimezaa vizuri sana, matunda mengi, na hizi cluster zilikuwa kubwa kuliko hata hizi ambazo hizi hapa ni Queen of Vineyard, Black Rose na Regina na Alphonse Lavelle ndo zilizozaa vizuri, lakini hali yake ikawa ni hivi. Katika mavuno hatutapata mavuno mazuri kutokana na changamoto ya hali ya hewa kunyeshewa mvua kwa juu. Lakini katika kupata yale magonjwa ya fungus, hizi aina zingine nako zilikuwa zinapata magonjwa sana, nikimaanisha Black Rose, nikimaanisha Alphonse Lavelle, nikimaanisha na Queen of Vineyard, zinapata sana magonjwa ya ukungu tofauti na aina ile ya Makutopora. Hizo ndo changamoto ambazo zimetusumbua sana katika hili eneo la zabibu. Lakini tunafanyaje? Tunaendelea kupambana kwa sababu ni utafiti. Tuna mpango wa kutengeneza miche mipya tuweze kupanda, tuendelee kufanya utafiti ni kwa namna gani tunaweza tukatatua hizo changamoto ili tuweze kuleta majibu msimu mwingine unaokuja.
Kwa majina anaitwa Romani Michael Mfinanga. Kwa niaba ya mkuu wa idara ya shamba la mafunzo la Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, nichukue nafasi hii kuupongeza uongozi wa chuo kikuu kwa kuchukua hatua za makusudi kabisa kufanya tafiti kwenye zao la zabibu kwenye hizo aina zote saba. Sote tunafahamu zabibu ni zao linalopendwa kote duniani na mkoa wa Dodoma umebarikiwa kwa uzalishaji mzuri wa hili zao. Tunawashauri wakulima wote nchini Tanzania, ikiwepo wananchi wote wanaopatikana karibu na chuo chetu cha kilimo kwa maana ya mkoa wa Morogoro, kufuata taratibu zote au kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wetu namna bora ya kuzalisha zao la zabibu. Zao la zabibu linahitaji uangalizi mkubwa kuanzia hatua za kupanda hadi kuvuna. Zao hili bahati nzuri lina misimu miwili. Kwa hiyo mkulima wetu kama atajitahidi kupanda kwa kuzingatia taratibu bora za kitaalamu ambazo atakuwa amepata ushauri wake, ana uwezo kabisa wa kupata mazao kwa misimu miwili. Na pia tungependa kuwashauri wakulima wetu kuongeza thamani kwenye zao la zabibu, kwa sababu mvinyo ni bidhaa ambayo mkulima anaweza akaipata aidha yeye mwenyewe kwa kuanzisha kiwanda au kwa kuingia ushirika mdogo mdogo wa kuanzisha viwanda vya kuzalisha waini, au anaweza pia akaiuza hiyo zabibu kwa kupitia viwanda vya zabibu au vinavyozalisha mvinyo katika nchi yetu ya Tanzania. Kama tulivyosikia maelezo ya awali yaliyotolewa na wenzangu, kuna aina tatu ambazo tumeona zinafanya vizuri katika utafiti wetu katika hatua za awali. Kama wakulima wetu watafika akakutana na wataalamu katika kitengo chetu cha mashamba ya mafunzo, wakapata ushauri wa kitaalamu wa namna bora ya uzalishaji wa hii zabibu, basi tunahakikishia wanaweza akapata tija ambayo itaongezea kipato na kuweza kuendeleza familia zao na jamii kwa ujumla.